Sasa hii ndio nyumba hapa, kuna mwanya, mabati hayatoshi.
Hii ndio nyumba sasa.
Na stima nani alikuwekea?
Sasa wakati ya mabati, stima.
Stima.
Stima ni loss.
Eh? Oh, ndio alikuja akaweka.
Niliorganize.
Huyu.
Tukimkuta huku alikuwa hii ilikuja kujengwa baadaye. Alikuwa anakaa kanyumba kai mabati mzee.
Mbili.
Tulimkuta karumu kamoja akikaa aje.
Na mabati tatu.
So hivi nikaorganize.
Kiko hivi.
Alafu alikuwa ameshima shimo pale. Hapo ndio choo.
So, Na sasa hicho iko wapi?
Alafu
Ndio ile.
kuna kachoo ingine pale
Oh, so sasa hii angalau mko na choo.
Hatujaweka nusu.
wakachimbiwa lakini sasa imefunikwa hivi.
Oh, sasa mko na choo angalau. Na choo. Okay. Sasa so far maisha imekuwaje?
Maisha imekuwa magumu. Sasa ukiangalia hapo kwa hapo nyuma yako ule, ukiangalia pale unaona kule nje pande hiyo hakukuangi mabati.
Lucy. Naona nje. But
Ni vile tu unang'ang'ana unaweka maguo yenye
mama,
Na mvua ikinyesha
mashuka.
mvua ikinyesha sinaonyeshea.
nakwambia wanaonyeshea kabisa.
Tunaweka mandoo.
Mandoo inavuja.
Ukiangalia pale juu, ukiamka hapa kidogo uangalie pale juu.
Juu naona ile.
Ndio hiyo. Sasa tunaweka ishikilie mabati.
Mabati, Imagine inaingia.
Maji inaingia. Sasa tunaweka ndoo na bilai hapo, ndio ikimwagika tumwage nje.
Unaona nini?
Nimwaga nje. Kwa hivyo sasa hizi mnasema kwamba angalau kuna choo mnaweza kwenda mkajisaidia. Choo imejengwa mpaka chini kabisa na imejengewa.
Iko sawa choo.
Na kuna watu walikuja wakawajengewa Catholic
Iko sawa choo, iko sawa choo.
Ni juu tu sasa huwezi enda kama kunanyesha.
lakini hawakuweka hapa juu.
Na hauwezi enda kama unajisikia kama jana hamkuweza enda.
Hapana. Mvua mpata imalize kunyesha.
Kunyesha.
Juu utanyeshewa tu.
Oh,
Hata
Utanyeshewa, nguo za
maana
ukioga,
kuna iko juu hata mkioga.
itafunikwa.
ukioga uchukue mkono juu, unaonekana tu kuna mtu anaoga ndani.
Anani?
Unaona, lakini ni kwa mlima, kwa hivyo mwenye ako mlima.
Si ndio? Yule mwanzo wale wako juu wanakuona ukioga.
Nakwambia,
Unaona.
So maisha imekuwaje so far yani?
Sasa ni mazito kiasi.
sio
Lakini
Mazito, mazito.
kiasi, ni mazito.
ni mazito kiasi juu kuna wisas kama loose, unaona.
Na
Sasa ndio tunaona ni at least
Ni afadhali.
Ni at least.
tuko na marafiki tunaweza lilia.
Na relatives wako, jamaa wako, relatives wako. Kuna relatives mahali wanashughulikia. Relatives.
Wewe kwanza ukigojeka ugonjwa, wewe lazima uwekwe kando kiasi, hata huwezi enda kwa mama.
Kando. Lakini hii ugonjwa wa siku hizi hata si kitu ya kushtua kwa sababu madawa iko, unaona?
Lakini unajua watu wa ushago bado wako nyuma.
Bado wana ile mentality. Wako na hiyo mentality. Kwa hivyo yani kumanage hapa tu ni kupitia tu marafiki. Lakini upande wa bwanako labda relatives wa bwanako.
Marafiki peke yake. We tuliagana kwa kaburi tangu wakati huo.
Mliagana kwa mpaka leo. Hey, jamani. Na wewe ushago kwenu uko na ndugu na madada?
Niko nao lakini hawataki mama yao asumbuliwe. Kwa hivyo kwenye umekaa wewe utulie huko.
Utulie huko huko.
Usiletee mama yangu ma stress.
Mama yetu shida. Wanakuambia hivyo.
Anaweza enda haraka, unajua amefikisha miaka 90.
Na ndio Mungu amemjalia maisha.
Sasa ukienda huko kama uende na hii muti unamweka mawazo.
Oh, ni ukweli by the way namweka.
Kwa hivyo ni heri ukae huko.
Lakini unamtembelea siku moja moja labda.
Anampelekea watoto.
Watoto unapelekea na mti yeah, unarudi.
Hata kama naenda na muti, naenda tu tunalala, ninarudi tu.
Ni wapi nyumbani ushago?
Murang'a.
Murang'a tu ni hapa, Kenol. Oh, kweli maisha kusema ule kweli si mazuri. Kabisa. Okay.
Kung'ang'ana tu.